Wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba.
Rahabu alipeana ujumbe kwa wale watu walikuwa wanachunguza Yeriko. Haleluya. Na kwa sababu ile kazi alikuwa amefanya, Mungu akamchagua, akasema lazima aokolewe. Halo. Kama vile amekuchagua lazima uokolewe. Haleluya. Rahabu kwa sababu alisaidia wale wachunguzi walikuwa wametumwa na Yoshua, na akapata kibali mbele za Mungu, na Mungu akawa upande wake. Haleluya. Sasa Yeriko kuta zimeanguka. Haleluya. Kuta za Yeriko zimeanguka. Sasa Mungu ana Yoshua anaenda kwa yule mama ambaye ni Rahabu. Nisomee.
Naye Yoshua akamwambia wale wanaume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba.
Akawaambia wale ambao walienda wakafichwa na yule kahaba, ingieni kwa yule nani? Ingieni kwa yule nani? Yoshua ni mtumishi wa Mungu, na wale alikuwa amewatuma ni watumishi wa Mungu, lakini huyo mama alikuwa anajulikana ni nani? Ni nani? Na Yoshua akawaambia enendeni. Hawa ni waombezi kina Kaini. Kaini, enendeni na hiyo kurokoshaka romokima uitanama uikelaba, lakini mmetumwa kwa nyumba ya nani? Wale watu wote wanajua nani anaishi hapo,
Kahaba.
na nyinyi mmebeba roho, lakini mmetumwa kwa nani? Yoshua anasema waende kwa nani?
Kwa kahaba.
Soma.
Mkamtoe huyo,
Endeni kwa yule kahaba. Hao kina Kahindi ambao alitumwa, watu walikuwa wanawachukulia vipi? Wanabisha kwa kahaba, wanajua hapa ni kwa kahaba. Alikuwa anajulikana ni kahaba. Yeyote ambaye ataingia pale, na hawa wametumwa ni wanaume, wametumwa waende kwa nani? Mungu akiwa upande wako, ile aibu yako itaondolewa. Mungu amewatuma waende waingie kwa nani? Kwa kahaba. Lakini Mungu alikuwa pamoja na yule mama pale ndani. Soma, kuna kitu imebadilika hapo.
mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe.
Soma juu tena. Ingieni.
Ingieni katika nyumba ya yule kahaba.
Ingieni katika nyumba ya yule kabla hawajaingia, yule mwanamke alikuwa ni nani? Kabla hawajaingia alikuwa ni nani?
Kahaba.
Ingieni kwa nyumba yule kahaba. Halo. Halo. Wakaingia. Wakati walikuwa wameingia, Mungu ambaye yuko upande wake akawa amesimama. Nisomee. Wameingia kwa nyumba ya kahaba.
Ingieni katika nyumba ya yule kahaba. Mungu anabadilisha jina. Akamtoa huyo mwanamke.
Na umtoe huyo mwanamke. Wakaacha kahaba kwa nyumba, wakatoka na mwanamke. Halo. Mungu akiwa upande wako anabadilisha hata majina yako. Anabadilisha majina yako. Anabadilisha majina yako. Mathayo 1:5, yule mwanamke ambaye alitoka kwa sababu aliacha kahaba kwa nyumba, akatoka akakutana na mtu ambaye anaitwa Salmoni na akaolewa. Akaolewa. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanakutana na Rahabu, wanamwambia, wewe ni kahaba. Anasema hiyo ni jana yangu, lakini sasa hivi nimeolewa na Salmoni, niko na nyumba yangu. Haleluya. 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 Na maandiko yanasema kwamba Salmoni yule bwanake ambaye alikuwa amemuoa akamzaa Boaz. Halo. Na Boaz akamzaa Yese. Ayayayaya. Haleluya. Haleluya. Na hapo ndio Yesu ametokea. Kwa hivyo watu wakiinuka leo wamwambie Rahabu, wewe ni malaya, wanamwambia ilikuwa na wakati ule, lakini mimi ni nyanya yake Yesu. Nimebadilika. Nimebadilika. Nimempata asiyebadilika.
Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika,
Hawezi badilika.
hawezi, ayayaya.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Halo. Kahaba akaachwa kule, mwanamke akatoka. Haleluya.
Haleluya. Ile shida yako utaiacha na utatoka ukiwa mzima. Kama ni mgonjwa kama ni pressure, utaacha pressure, utatoka ndani ya pressure na utakuwa mzima. Haleluya. Utatoka ndani ya umaskini na utakuwa unaachana na umaskini. Haleluya. Wewe keti vizuri wewe.